Wananchi wa mikoa ya Tabora na Shinyanga wako mbioni kuanza kunufaika na mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria unaotarajiwa kuanza kuzalisha lita milioni 80 kwa siku. Hayo yamesemwa na kaimu mkuu wa kituo cha uzalishaji maji cha Ihelele, Cheyo Kanuda, wakati wa ziara ya ujumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka mamlaka ya maji safi na maji taka na usafi wa mazingira mkoa wa Tabora. Mwandishi wetu Doto Edes ana taarifa zaidi.
Aprili 22 mwaka huu, Tanzania na India zilitia saini kuanza ujenzi wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria utakaoanzia katika kijiji cha Solwa mkoani Shinyanga na maji yake kupelekwa katika wilaya za Igunga, Nzega, Uyui na manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Hatua hiyo imewalazimu wajumbe wa bodi ya TUWASA kutembelea chanzo cha maji katika Ziwa Victoria na kituo cha uzalishaji maji cha Ihelele wilayani Misungwi mkoani Mwanza panapofanyika tiba ya maji. Kaimu mkuu wa kituo cha Ihelele Cheyo Kanuda anahakikishia wajumbe wa TUWASA kwamba maji yanatosha.
Uzalishaji wetu kwa siku ni milioni 80 na maji yanayotumika kwa wateja wetu ni milioni 33 ambayo ni sawa na asilimia 41. Huduma ya maji itakuwa ni ya uhakika kwa miji ya Tabora, Nzega pamoja na Igunga kwa hiyo ziada tulionayo.
Na kutokana na mazingira hayo ndio maana serikali imeamua kupeleka maji haya katika wilaya za Nzega, Igunga, Uyui na manispaa ya Tabora. Wakizungumza baada ya kutembelea maeneo mbalimbali, baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa TUWASA wakawataka wananchi kuwa walinzi namba moja mara utekelezaji wa mradi utakapoanza.
Kwa hiyo wananchi wa kawaida katika maeneo haya yote ambayo mradi unapita ni wasihi sana wawe walinzi na watoe ripoti, na hizi fedha zinazotumika kweli zionyeshe kwamba hizi fedha zimeleta ubora kwenye huu mradi.
Niwaase tu Watanzania kwamba zama zile za kuishi kwa ujanja ujanja, zama zile za kufanya kila mradi wa serikali mtu anajiuliza kwamba atapata nini, zama hizo zimepitwa. Sasa hivi ni zama za watu kufanya kazi, watumikie wananchi.
Ujenzi wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria utakaowanufaisha zaidi ya wananchi milioni 1.1 wa mikoa ya Shinyanga na Tabora utakaojengwa na wakandarasi watatu wote kutoka India unatarajiwa kuanza wakati wowote na utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 600